Yes, hizi ni update zetu mbalimbali ndani ya channel yetu. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi, ikiwa ni sehemu ambayo tunakuletea na kukujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Twende katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo pamekuwa na mengi yanayozungumzwa kuhusiana na kocha Mgunda, lakini pia kuhusiana na Suleiman Matola ambaye anaelekea kusoma. Unaambiwa baada ya taarifa za kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sports Suleiman Matola kuelekea masomoni, huenda bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo ikaja na jina la kocha mpya ambaye ataweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hayo ni mara baada ya Simba kuona ni sehemu mojawapo ya kuisaidia klabu hiyo kuipeleka katika sehemu bora zaidi. Wakurugenzi wa timu hiyo ikaja na jina la kocha mpya wa kimataifa ambaye atasimama na kocha Juma Mgunda kama msaidizi wake kwenye kikinoa kikosi hiko mara baada ya kikao kinachotarajiwa kufanyika wiki hii cha mara ya pili, ambapo kikao cha kwanza tayari kimekwisha kufanyika ili kutafuta kilicho bora zaidi. Taarifa za ndani zinasema klabu hiyo inataka kuongeza makali zaidi kwenye benchi lao la ufundi ili kuhakikisha wanafika malengo yao ya hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League ili kuendeleza kile ambacho wanakihitaji. Kutokana na pale Mgunda alipoanzia mpaka sasa, ameonyesha mafanikio mazuri ndani ya klabu, lakini pia ameonyesha kile ambacho Simba wanakihitaji, na kutokana na hilo wanahitaji kuongeza nguvu zaidi kuisaidia klabu hiyo kufikia malengo ambayo wamekwisha kujipangia kila wakati wanapokuwa wanayapanga malengo hayo. Suleiman Matola anaelekea kwenda kusoma. Swali la kizushi kwa wanajamii, lakini kwa mashabiki na viongozi mbalimbali ni je, akimaliza masomo yake kutokana na kile ambacho anaenda kukisomea kuhusiana na soka, atakuja kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au watamnyima nafasi katika klabu hiyo? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, nasi pasina shaka wala hiana takusomea arafa yako ambayo unaweza kututumia muda wako utakapokuwa unaitazama taarifa hii.